Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Ninakusalimu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo, nikitumai afya yako ni njema. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni furaha kubwa leo tuko mkoa wa Ruvuma, tunazungumza na Kanali Laban Elias Thomas ambaye ametualika ofisini kwake ili tuweze kuyafahamu yale yafanywayo na mkoa huu wa Ruvuma, lakini pia kuangalia Shirika la Nyumba la Taifa, shughuli zifanyazo katika mkoa huu, nini matarajio yake, nini tamanio lake shirika liweze kuwekeza katika mkoa huu wa Ruvuma. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoandaa kipindi hiki, karibu uwe nasi.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Kanali, habari za kazi?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu hatujambo.
Unalifahamu vipi Shirika la Nyumba la Taifa ama unalizungumziaje Shirika la Nyumba la Taifa?
Ninalifahamu Shirika la Nyumba la Taifa hasa kwenye slogan ile ya maisha ni nyumba, na nawafahamu kwa sababu pamoja tu kwamba mnashughulika na ujenzi wa nyumba na majengo mbalimbali ya serikali, lakini nimewahi kuona watu kutoka kwenye Shirika la Nyumba ambao wengine ni washauri kwenye ujenzi.
Ndio.
Kwa nalifahamu ni shirika ambalo linashughulika na ujenzi na lenye dhamana ya ujenzi wa nyumba za serikali, lakini na watu binafsi. Ni kweli kwamba sisi kama mkoa wa Ruvuma bado tuna uhitaji mkubwa sana wa nyumba, na hasa sio nyumba tu, lakini nyumba bora, na hasa kwa upande wa watumishi. Ukitazama ndani ya miaka miwili hii ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imeajiri watumishi wengi, lakini watumishi wengi wanapokuja sasa unakuta kwamba sehemu za makazi hazipo, wanaanza kuhangaika. Ninafikiri kama shirika lingejikita kwanza kwa mkoa wa Ruvuma kuwa na majengo ya kisasa ambayo majengo yale yanaweza yakatumika kama ofisi, kwa sababu tuna uhitaji wa ofisi nyingi na kuna taasisi nyingi ziko hapa, lakini nyingine zina ofisi nzuri za kukodisha. Lakini tunahitaji majengo kwa ajili ya biashara ambao watu wanaweza wakapanga wakaweka shopping mall, wakaweka maduka mengi makubwa. Lakini hata mkijikita kwa mfano mkajenga majengo kama ya hoteli, mkakodisha watu wakaendesha, ninyi mkawa mnachukua kodi, bado tunahitaji hilo kubwa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusu nyumba za watumishi. Nyumba za watumishi, nafikiria mkiwa na program ambayo ukitazama leo mtumishi anaanza, na tunashukuru serikali kwa sababu imeweka mazingira mazuri ya kuwawezesha watumishi wake kukopa. Lakini kama mngeona umuhimu wa kuwa na program kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi za bei nafuu, lakini nyumba hizo sio lazima tu zijengwe sehemu moja. Unaweza kumkuta mtumishi ana eneo lake tayari ana kiwanja chake, lakini nyinyi mkamjengea nyumba pale, mkaingia makubaliano, akawa anakatwa kidogo kidogo mpaka baada ya muda fulani unakuta amemaliza kukata yale. Na hapo ndo tunaona sasa, sababu wakati mwingine tunakuwa watumishi, tunashukuru serikali inatupa nyumba nzuri, ina kila kitu ndani, tunakaa. Na wengi tukikaa kwenye zile nyumba tunajisahau kwa ajili ya maisha yetu. Siku ukitoka utumishi wako unapoisha, ndio unahangaika sasa wapi pa kwenda. Lakini mkiwa na hii slogan ya maisha ni nyumba, tukajengewa ule uwezo wa kujengewa zile nyumba, nafikiri tutaibadilisha mkoa wa Ruvuma na tutaibadilisha Tanzania nzima, na hata watumishi nao wataona fahari ya kuwa sehemu ya kufanya utumishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakubaliana nami kwamba katika mkoa huu wa Ruvuma, eneo la Mkuzo, Shirika la Nyumba la Taifa limejenga nyumba za makazi ambazo ziko pale, lakini vile vile kule Makete, na hizi zilijengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watumishi, lakini bado kumeonekana na changamoto kidogo ya watumishi ama tuseme sijui taasisi kutokuweza kuzitumia vyema nyumba zile, na matokeo yake zingeweza kununuliwa, lakini sasa imebidi zingine ziuzwe chache na zingine ziweze kupangishwa, kwa sababu huwezi kuiacha nyumba ikakaa bila kuwa na mtu ndani. Hilo nalizungumziaje?
Ni kweli kama nilivyosema kwamba unajua cha kwanza ni elimu.
Ndio.
Yaani uelimu, mtu afahamu, aone umuhimu wa nyumba. Yaani ajue umuhimu wa makazi bora ni nini. Sasa mtumishi kama nilivyosema kwamba kuna wakati anapima kwamba mimi nikinunua nyumba hii labda kiasi fulani cha fedha, lakini nina uwezo wa kwenda kujenga nyumba hii mimi mwenyewe. Ndio maana nikasema kwamba tunaweza tukaona unafuu wa zile nyumba, lakini na sisi wenyewe kutoka kwenda kwenye taasisi kwa taarifu kwamba jamani, tuna nyumba zetu ziko Mkuzo, twende tuzitumie. Na ni kweli watumishi wengi wanahangaika kutafuta nyumba, na huenda wengine hawajui kama zile nyumba Mkuzo zipo na zinahitaji watu wa kupangisha. Lakini nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Nyumba zile zipo, na kama mtumishi anahitaji nyumba ni bora aende akapange kwenye zile nyumba. Lakini kama anahitaji nyumba ya kununua, basi awasiliane na shirika la nyumba ili aweze kupata nyumba, na sio tu nyumba, lakini nyumba iliyo bora yenye viwango.
Sanjari na hilo, katika sekta ya nyumba, unadhani shirika limeweza kusaidia vipi serikali katika kuwapatia wananchi makazi bora, hususan katika mkoa huu wa Ruvuma ambao wewe ndio unauongoza?
Tuchukulie mfano wa nyumba ambazo ziko Mkuzo.
Yes.
Zile nyumba za Mkuzo zimepunguza kwa kiasi kikubwa ile shida ambayo mtumishi angekuja akaanza kuhangaika kutafuta nyumba, lakini sasa nyumba zipo. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtumishi yote kuja akaenda. Kwa hiyo tunahitaji zile nyumba nyingi zaidi ili tuweze, na kama mtaweza, sio tu kwa maana ya Songea, kwa sababu tunazo, kama nilivyosema, tunazo wilaya 5, lakini zile wilaya nazo unaziona zinakuwa kwa spidi kubwa. Tunayo kwa mfano ukienda Mbinga, Mbinga nayo inakuwa sana, Mbinga mji, lakini naenda Tunduru inakuwa sana, naenda Namtumbo, kote huko tukipata tukajenga zile nyumba itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa watumishi. Natamani kuiona shirika la nyumba sio tu likae manispaa ya Songea, lakini natamani kuliona limetapakaa kila sehemu. Na tukichukulia kwa mfano, kuna miji mingine ukienda, na sio miji mingine, ukienda hata Zanzibar, ukienda kila sehemu unakuta kuna magorofa yale yalijengwa. Kwa unatamani kuliona hata shirika la nyumba na lenyewe ukienda kila sehemu, kama ni halmashauri, ukienda Madaba unakuta nyumba za shirika nyumba zipo. Ukienda kama ni Peramiho huku Songea vijijini ukute zile nyumba zipo. Ukienda Nyasa ukute zile nyumba zipo. Na hiyo ndio tutaiona thamani na uwepo mkubwa wa shirika la nyumba.
Lakini hilo liweze kufanyika, Kanali Laban, ni lazima wapangaji ambao wamepangishwa katika iwe majengo ya biashara ama nyumba za makazi wanalipa kodi kwa wakati. Kodi ile iweze kusaidia sasa shirika ili iweze kuendelea kuwekeza kama ambavyo wewe unatamani katika mkoa wa Ruvuma. Wito wako ni upi kwa wapangaji wa shirika la nyumba la taifa ili na wao waweze kutoa hizo kodi kwa wakati na wengine waweze kunufaika kama wao walivyonufaika na kama wewe unavyotamani?
Ili mimi nataka niliongelee katika picha mbili.
Ndio.
Mpangaji na anayepangisha.
Ndio.
Kwa mpangaji, yeye anapokuja kupanga kwenye nyumba anajua kabisa ana wajibu wa kulipa kodi. Na kwa mtu yote mstaarabu na muungwana, kulipa kodi pale ulipopanga ni wajibu wako, na inakupa heshima zaidi kuliko kukaa kwenye nyumba ambayo ukiona tu mwenye nyumba anakuja unaanza kutafuta sababu, unakosa amani. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa wapangaji kuhakikisha kwamba wanapolipa zile kodi ndo zinazosaidia shirika kuendelea kujenga nyumba nyingine zaidi na zaidi kama ambavyo ilijenga wao wakakaa. Lakini kwa upande wa shirika, nitoe wito kwa shirika la nyumba kusimamia sheria na taratibu, kwa sababu sheria zipo na mikataba imefungwa kwamba mpangaji anatakiwa alipe kodi yake aidha kila mwezi au kwa mwaka.
Ndio.
Inapofika muda wa kulipa kodi, mtu yule akumbushwe, aambiwe muda wako wa kulipa kodi umefika. Na kama hajalipa kodi, taratibu nyingine zifuatwe. Lakini tumekuwa na kuoneana aibu, huyu ni fulani, huyu ni fulani, tutaonekana tunamnyanyasa. Hapana. Lakini kumbuka, kwenye nyumba za watu binafsi, mtu anapanga, mtumishi huyo huyo anapanga, lakini kila mwezi Analipa.
Nalo.
Kwa nini? Kwa sababu yule anafuatilia. Kwa hiyo na shirika na nyinyi mkiamua kufuatilia hii tunayosema kwamba hawalipi pango la nyumba itakwisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kama taasisi ya serikali
Mm.
imepanga kwenye nyumba za shirika, ile kodi yake ni rahisi tu kupata, kwa sababu anayelipa pesa zote ni mtu mmoja, serikali.
Mmoja. Mm.
Na ukienda kwenye bajeti zake anaandika kila mwezi kwamba mimi nimepanga hili jengo. Kama serikali ndio inalipa zile pesa yeye alipie jengo, ni kuzungumza na mlipaji, baada ya kuwa anakupelekea wewe hizo pesa uliyepanga zinaenda kwenye shirika moja kwa.
Mm.
Tukiweka utaratibu ule, hiyo ndio utakuta kwamba kweli, na hasa tukisimamia sheria na bila kuoneana aibu, kila mtu atalipa kodi.
Mm. Mm. Anaitwa Mheshimiwa Kanali Labani Elias Thomas, ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye tumezungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa muda wako, kwa kuweza kutukaribisha ofisini kwako, kwa kuweza kuzungumza na wewe na kwa yale ambayo umetamani yafanyike ndani ya mkoa huu wa Ruvuma.
Asante. Asante, karibuni.
Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi hiki. Unatazama kipindi Maisha ni Nyumba.
Mimi Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, naangalia kipindi cha Shirika la Nyumba cha Maisha ni Nyumba.
Tuko na meneja Paul Kesi ambaye yeye tutakwenda kuzungumza naye atueleze yale yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa huu. Kesi, habari za siku nyingi, mnaendeleaje hapa Ruvuma?
Nzuri kabisa. Hapa tuko timamu, tuko vizuri, tuchapa kazi.
Kipindi kinatazamwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini, wangetamani kuufahamu walau kidogo mkoa wa Ruvuma kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Shirika la Nyumba la Taifa kwa mkoa wa Ruvuma lina sehemu za kupangisha za nyumba za makazi, nyumba 45, 15 zikiwa hapa manispaa ya Songea na 30 zikiwa katika mkoa wa Njombe eneo la Makete. Hapa nyumba za biashara ziko 8 ambazo kwa pamoja zinafanya makusanyo ya kodi kufikia milioni 11.
Na kwa pamoja zote, na maana shirika linamiliki majengo mangapi hapa?
Shirika la Nyumba la Taifa kwa pamoja limemiliki majengo 15 kwa hapa mkoani Ruvuma na majengo 30 kwa kule mkoani Njombe Makete.
Ruvuma. Kwa hiyo mnasimamia mpaka kule Njombe.
Yes.
Na katika majengo hayo mko na jumla ya wapangaji wangapi?
Katika majengo hayo tuko na jumla ya wapangaji kule Makete tunao majengo sehemu 30 za kupangisha na tayari kuna sehemu 29 zimeshapata wapangaji. Huku Ruvuma kwa maana ya Mkuzo tuna maeneo 11 ya kupangisha na yote yana wapangaji kwa maana ya nyumba za makazi, na hapa mjini na nyumba za makazi ni 4 na nyumba za ni 5 na nyumba za biashara ni 8. Kwa hiyo jumla tuna nyumba 55.
Nyumba 55 katika mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa hapa Ruvuma. Umeweza kwa namna gani kusaidia serikali katika kuhakikisha sekta ya makazi inaendelea kupatikana kwa wananchi na kupunguza uhaba wa nyumba katika eneo hili?
Mara kwa mara tumekuwa tukifanya utafiti wa kina kujua hali halisi ya uhitaji wa nyumba, na baada ya kubaini tumekuwa tukiwasilisha maandiko makao makuu, na hivi punde tu bajeti ya kipindi kilichopita katika baraza la wafanyakazi walitaarifu kwamba wameweza kuingiza jengo la kitega uchumi katika bajeti ya mwaka huu. Sasa tunasubiria ikiwa litatekelezwa, itaongeza taswira kubwa sana ya shirika na mapato yataongezeka na eneo la shirika la nyumba la taifa kwa mkoa wa Ruvuma na Njombe itaonekana vizuri zaidi.
Hivi sasa wafanyabiashara na wajasiriamali ambao wanahitaji majengo ya ofisi wanapata huduma ya majengo hayo kwa Shirika la Nyumba la Taifa katika maeneo yapi? Kwa sababu ndio kusema hapa hakuna jengo kubwa kama ambavyo tunashuhudia kule Mtwara, jengo la Lareo.
Kweli mkoa wa Ruvuma awali ulikuwa ni mkoa ambao pembezoni sana, lakini kwa sasa hivi watu wanakuja wenyewe. Awali barabara zilikuwa ni mbovu, sio nzuri sana, lakini sasa hivi zimeboreshwa na hata watu wawekezaji wanapata nafasi ya kuja kwa kupitia uwanja wa ndege ambao uliboreshwa. Wapangaji wananchi huku wale wenye tamaa ya kufanya biashara katika majengo huwa wanatafuta maeneo kwa watu binafsi. Sisi kama shirika hatujaweza kuweza kuwahudumia kwa sababu hatuna maeneo ya kutosha. Lakini endapo ile jengo tuliloomba likijengwa, tutaweza kuwahudumia wananchi wengi kwa sababu litakuwa na orofa za kwenda juu na kadhalika. Yes.
Ilipozinduliwa sera ya ubia iliyoboreshwa, wewe ulikuwa ni mmojawapo kati walioshiriki kwenye uzinduzi ule. Vipi kwa upande wa wawekezaji ambao labda wametamani kuwekeza katika viwanja vyetu vya Shirika la Nyumba la Taifa hapa Ruvuma?
Wakati sera ya ubia ilivyozinduliwa mwaka jana, nilikuwa mmoja wapo. Kweli wananchi wengi baada ya kuzinduliwa walinifuata ofisini kwamba kupata maelezo na kuona fursa zilizopo katika mkoa wetu. Na kweli katika kikao kile mkoa wetu ulipata majengo mawili yatakayoweza kuendelezwa. Lakini walikuja wakapata taarifa, walipoelezwa kwa kina wakasema wataenda alafu watarudi. Kwa hiyo tukawa tunawasubiri, hawakurudi tena. Lakini baadaye ndipo wakaona jengo moja lililokuwa limeainishwa kuwa ni jengo la kuendelezwa kwa ubia lijengwe na shirika kwa fedha za ndani. Lakini hili lingine ndio tunasubiria mtu akijitokeza, kwa sababu ni tayari sera ipo, tuko tayari kuzingatia hayo maelekezo.
Je, unadhani majengo hayo yakipata wawekezaji na kuweza kuendelezwa yataweza kuongeza mapato kiasi gani kwa mkoa na kwa shirika kwa ujumla, lakini pia kutoa huduma kwa wale ambao wamekusudiwa?
Shirika la Nyumba lina nafasi kubwa sana ya kupata fursa nyingi za kimajenzi katika mkoa huu. Nakuta katika jengo hili la biashara likivunjwa na kujengwa upya, tunaweza tukapata jengo moja tu, tunaweza kufikia mpaka milioni 35 hivi kwa mwezi. Sasa ni hela nyingi kwa sasa hivi hilo jengo tunaweza kupata hapo hela isiyozidi shilingi milioni 3.5 kwa mwezi. Sasa kitendo cha kuvunja jengo na kulijenga vizuri na kutumia fursa ya wawekezaji wanaokuja katika mkoa huu na ofisi za serikali zinapohamia huku, hatuna mashaka kupata wapangaji, lakini pia tutaongeza mapato na tutaweza kuonesha taswira nzuri ya shirika katika mkoa huu.
Mkoa una mkakati gani mpaka sasa wa kuhakikisha kwamba linaweza kuwahudumia wananchi wengi zaidi katika eneo hili, na tukiambiwa kama ambavyo mkuu wa mkoa anazungumza kwamba fursa sasa katika mkoa huu zimefunguka kwa sababu makaa ya mawe yanapatikana pale Mbinga?
Nitoe wito kwa shirika kwa makao makuu yetu na uongozi kwa ujumla waone kwamba kuna fursa nyingi katika mkoa huu ambapo wakiwekeza hela zao hazitakwama, zitatoka, kwamba kwa maana ya faida itakayotokea ni kubwa sana. Katika mkoa huu licha ya kwamba ni mkoa wa kilimo kama inavyozungumzwa na wengi, kuna fursa ya makaa ya mawe, madini mbalimbali. Kwa mfano wilaya ya Namtumbo kuna madini ya urani, kuna Tunduru kuna madini ya dhahabu, kwa Nyasa kuna madini ya dhahabu na yanaendelea kugunduliwa siku baada ya siku. Kitendo cha kugunduliwa fursa nyingi kama hizo hapo zinatuonyesha kwamba kuna watu wengi watakao kuja na pamoja na kwamba watafata fursa ya madini, watakutana na vitu vingine ambavyo watahitaji makazi ili waweze kufanya shughuli zao kwa biashara na kuishi.
Ili hilo liweze kufanyika, shirika kupitia nyumba zake natakiwa kukusanya kodi ili basi na uendelezaji wa miji uweze kuendelea. Mpaka sasa katika mkoa wako, katika lile deni ambalo tunalizungumza kila uchwao na halitamaniwi kuongezeka zaidi ya kupungua, mkoa huu wa Ruvuma una malimbikizo ya kiasi gani kwa wale walioko ndani na wale walioko nje?
Mwaka 2021 mkoa wa Ruvuma ulikuwa na malimbikizo ya wapangaji waliohama yaliyopata milioni 4,500,000. Kupitia juhudi mbalimbali tumeweza kulipunguza hadi sasa likafikia milioni 1,950,000. Na tumeweza kuweka mkakati kwamba haturuhusu tena wapangaji waliohama wahame na madeni. Na ili kufikia hilo tunaonyesha kwamba kila mpangaji aliye kwenye nyumba atakuwa na ameweka amana ya funguo ili kama akiondoka na akaja deni itumike kufidia deni aliloliacha. Kwa hiyo licha ya kwamba wapangaji wapo na wote, na sasa hivi mfumo wa ERP umekuwa ni mwarobaini kwa wapangaji kupewa control number za fedha ya tahadhari na wasilipe, unajua tu hajalipa baadaye. Lakini sasa hivi hapa mfumo wa ERP ni lazima unatakiwa mpangaji lazima aweze kufanyaje, aweze kulipa na namba ya receipt ionekane ndipo aweze kupangishika. Kwa hiyo imetusaidia sana sisi kama mkoa huku Hatuna malimbikizo ya wapangaji waliohama na wakaacha bila kulipa deposit. Kwa hiyo ambayo inatusaidia wale walioharibu majengo inatumika kufanya pale, na wale wengine walioweza kufanya vitu ambavyo ni tofauti kwa mkataba, tunakuwa tunamaliza nao vizuri tu.
na mkataba unavyotaka, Aha.
Yeah.
Na mikakati ambayo mmekuwa nayo inaonekana ni mizuri sana. Mnafanya juhudi gani sasa mnapokuwa na hawa watu ili kuhakikisha hawalimbikizi kodi? Mnazungumza nao nini?
Sisi kama sisi tuna utaratibu wa kukutana na wateja wetu mara kwa mara. Na kwa sababu sasa hivi mfumo wa usimamizi wa milki uko kiganjani.
Ndio.
Tumeweza kumsaidia kijana wangu wa milki kuhakikisha kwamba tunamwezesha hela kidogo kwa ajili ya kuongea na wateja. Sasa kila wakati inakuwa ni hivyo. Nikiona kama kuna kitu ambacho kiko tofauti, mimi mwenyewe naongea nao. Tunapoongea nao unakuta pia ni waelewa, wanatulipa hela zetu kwa wakati. Ndio maana hata malimbikizo ya wapangaji wanaoendelea huwa sio makubwa. Kila limbikiza mwezi huu, ukimfuata mapema mwezi unaofuata analipa lile deni na pesa zake zingine. Ndio maana kwa muda wote tumekuwa tukiwa tunajitahidi kukusanya kadiri ya maelekezo.
Unatoa wito gani kwa watazamaji wetu, lakini hususan wale wapangaji wako wa Shirika la Nyumba la Taifa Ruvuma?
Wito wangu kwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa na wananchi kwa jumla ni kwamba tunapenda kuambia kwamba fursa waliopata ya kuwa wapangaji katika Shirika la Nyumba la Taifa waitumie vizuri, kwamba ni wengi wameikosa, kwa sababu wameikosa nao wameipata, waitumie vizuri, kwa maana kwamba kutimiza malengo yao ya kimkataba na kuweza kutumia nyumba vizuri, kuzitunza ili vizazi na vizazi vijavyo viweze kupata makazi bora kama wao walivyoyapata.
Anaitwa Paul Kesi, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa NHC hapa Ruvuma. Tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na hayo ndio yanayofanyika katika mkoa huu wa Ruvuma. Pia nyumba za makazi katika eneo la Mkuzo. Awali nyumba hizi zilikuwa zikiuzwa, lakini kwa sasa zinapangishwa. Lakini si bado ikitokea mtu anatamani kununua zile nyumba, fursa hiyo ipo?
Fursa ipo, na pia kwa sasa kuna dodoso lililetewa, tukatakiwa kufanya ufuatiliaji kwamba wapangaji wao wangetamani au wanunuzi wangetamani nyumba ziuzwe kwa gani. Tukaweza kuliandika, kujaza, tukawapelekea. Kwa hiyo sasa tunasubiria bei zilizopitiwa upya ili tuweze kuwatangazia wanunuzi wapya, na tunataraji kwamba baada ya bei kurekebishwa wapangaji wanunuzi watapatikana, na pia fursa nyingine ya wapangaji wanunuzi. Sasa itakapokuwa ni bei mpya na elekezi, nafikiri tutapata wapangaji moja wale wanunua moja kwa moja, afu pili wale wapangaji wanunuzi. Kwa hiyo kupitia hivyo tutakuta kwamba hizi nyumba zilizojengwa lengo la kuuzwa zitafikia kwa 100%.
Hebu zinadi walau kidogo, ni tunazungumzia nyumba za namna gani?
Nyumba za kuuzwa katika mkoa wa Ruvuma sio tofauti sio tofauti sana na nyumba nyingine za katika mikoa mingine. Ni nyumba za vyumba vitatu, jiko, sebule, pamoja na choo. Katika vyumba vitatu unakuta kuna chumba kimoja ambacho ni master. Hiyo ni kategori ya kwanza. Nyingine kuna nyumba ambayo ni ya vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko la ndani, na choo cha kushirikiana. Na kuna nyingine, kuna jiko, ni vyumba viwili, jiko na choo cha kushirikiana na choo na jiko la nje.
La nje.
Sasa hizi nyumba ni nyumba ambazo ni nzuri, ambapo ukiwa pale unaweza kulipa umeme wako mwenyewe kadiri unavyohitaji, na kutumia maji yako mwenyewe kadiri unavyohitaji, na kuwa huru sana katika matumizi ya nyumba uliopangishwa au ulionunua.
Nyumba anazozizungumzia ni nyumba zimejengwa katika eneo la Mkuzo katika mkoa huu wa Ruvuma. Hebu tupate nafasi ya kuzungumza basi na mmoja kati ya wapangaji wa eneo hilo. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wapangaji wanaoishi katika eneo hili la Mkuzo. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fred Kiringo.
Frederick. Wewe ni mkazi wa eneo hili la Mkuzo katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa tangu wakati gani?
Huu ni ya mwezi wa 4 tangu niko pale, sababu nimeajiriwa huku ni mwezi wa 6, lakini pale nimehamia ilikuwa ni mwezi wa 7.
Aha. Kuhamia kwako pale kuna taratibu ambazo ulipitia.
Hebu tueleze taratibu ambazo ulipitia mpaka kufanikiwa kuwa mmoja kati ya wapangaji.
Ya, nilikuwa nikitafuta nyumba kwa huo mwezi tangu mwezi wa sita mpaka mwezi wa saba. Niliuliza marafiki zangu, wengine wakaniletea madalali na nikaenda nikaangalia nyumba, lakini mtu wa mwisho ambaye pia ni rafiki yangu alinishauri akaniambia, hebu jaribu kwenda pale shirika la nyumba kaulizie. Na kweli nilifika pale ofisini, nilipokelewa vizuri na nikaambiwa wana nyumba ambazo ndio hiyo mpaka sasa hivi naishi, lakini walinipa fomu nikajaza majina yangu, umri wangu, kazi ninayofanya pamoja na marefari wa nilipotoka, mpangaji wangu wa mwisho. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujaza fomu waliniambia watazifanyia kazi tena watanijibu, lakini ilichukua baada ya siku mbili nikaambiwa kwamba kweli tuna nyumba na kwa jinsi ulivyojaza fomu una qualify kuwa mpangaji wetu, na ndipo nilipopewa utaratibu wa kulipa kodi pamoja na kwenda kuoneshwa nyumba. Kwa hiyo no, kwanza nilienda kuoneshwa nyumba nikalizika nayo na kodi niliyoambiwa na nyumba ilivyo, kiukweli nilikuwa surprised kwa sababu nimeishi Dodoma, nimeishi Dar, nimeishi Morogoro. Sehemu zote hizo kodi ziko juu, lakini kwa nyumba ambayo nilipata na kodi walioniambia, kwa kweli sikuona kwamba kuna sababu ya mimi kwenda sehemu nyingine badala ya kuopti nyumba ya NHC.
Kodi ulioambiwa Shirika la Nyumba la Taifa, na wewe tayari ulikuwa umekwisha panga katika nyumba za watu wengine binafsi. Unaona inakwenda na uhalisia wa nyumba ambayo unaishi na ukilinganisha na kule ambako ulitoka?
Kiukweli uhalisia wa nyumba na kodi ni vitu viwili tofauti. Ile nyumba nilipopanga sijawahi kupata kodi ya namna hiyo, kwa sababu nyumba ni nzuri, ina vyumba vya kutosha na chumba cha kwangu na cha wageni na kingine pamoja na kila kitu, lakini kodi ambayo ninalipa pale ni kodi ambayo ipo chini sana, na pengine naweza nikasema ndio sababu naitwa shirika la nyumba, kwa sababu sio kwamba nalipa kodi, lakini nachangia kodi.
Ndio.
Yeah, ninaweza nikasema ni nyumba kama vile nalipa kodi, lakini kuna ruzuku pengine serikali wananilipia. Yeah, ndio hicho ambacho naweza nikasema.
Kwani kodi unaolipa ni shilingi ngapi?
Ninalipa kodi ya 100,000.
100,000 katika nyumba yenye vyumba?
Katika nyumba yenye vyumba viwili.
Ehe, tuelezee vyumba viwili na nini?
Vyumba viwili na choo cha ndani, ina sebule kubwa sana, lakini pia ina jiko la nje. Sikuwahi kuona kodi ya namna hiyo kwenye mazingira yoyote yale kwa nyumba ya namna hiyo. Ile nyumba nilipaswa kulipa 200,000 au 300,000, ambayo ni nyumba safi na ni imejengwa kisasa, lakini na imagine nalipa hiyo kodi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vitu viwili tofauti kati ya kodi na nyumba nayo. Yeah.
Umetuambia katika nani purukushani za maisha yako huko nyuma, ukiwa unatafuta nyumba sehemu zingine ulikuwa ukikutana na madalali ili waweze kusaidia kupata nyumba, lakini kwa Shirika la Nyumba la Taifa imekuwa ni tofauti, ni moja kwa moja umekwenda ofisini na kupata nyumba. Hebu wasii wapangaji, kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa si waaminifu, wanajifanya wao ni madalali wa kupangisha nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, na wao utaratibu uliopitia kama ambavyo umetueleza, zungumza nao wakati huo.
Ninaweza nikasema shirika la nyumba la taifa nadhani liko kila mkoa.
Ndio kabisa, mikoa 23.
Mikoa 23.
Ndio.
Na hata mimi mwenyewe pia naweza nikasema kwamba nilijutia kwa nini huko sehemu za huko nilipokuwa sikuwahi kufikiria wazo la kwenda kwenye shirika la nyumba la taifa, kwa sababu ni sehemu ambapo kwa mfano madalali ukipatana naye kwamba akikwambia nyumba hii ni 200,000 inabidi kodi ya mwezi mmoja umpe. Lakini nilipoenda shirika la nyumba la taifa niliambiwa utaratibu na nikaambiwa kodi nitakayolipa. Sikulipa advance ya dalali kwa sababu hakukuwa na udalali.
Na udalali.
Kwa hiyo ninawasihi watu wengine wote popote walipo watafute ofisi za shirika la nyumba la taifa, kwa maana halina madalali, lakini pia kodi ziko chini tofauti na nyumba ambayo tunalipia. Ya, ninaweza nikawasihi hicho kitu.
Eti.
Yeah.
Lakini sasa nyumba hizi za mkuzo baadhi zimepangishwa, lakini nyingine zinauzwa. Vipi kuchangamkia fursa hii?
Ya, na kama kijana pia nina hilo wazo kwamba ninatakiwa nije kuwa na nyumba, nije kununua shirika la nyumba, nije kununua nyumba shirika la nyumba, kwa sababu pia haulipi cash, yaani haulipi hela yote kwa pamoja, unakuwa unakatwa.
Ndio.
Kwa hiyo katika plani zangu nimepanga hicho kitu. Kwa hiyo nadhani Kwa sababu bana meneja wa hapa ni rafiki yangu, nadhani siku nikipata fursa ya kuongea naye nitamuuliza utaratibu vizuri na mimi nione namna gani naweza nikapata hiyo nyumba.
Ndiyo. Ni ndugu Frederick Ringo, mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa kwenye nyumba za makazi hapa Mkuzo.
Yetu ni